Kwingineko, muungano wa CORD unataka mkataba uliosainiwa kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Rais wa Uganda Yoweri Museveni kuidhinisha sukari kuagizwa kutoka Uganda kufutiliwa mbali. Haya yanajiri huku wabunge kutoka magharibi ya Kenya wakikataa kukutana na Rais Uhuru Kenyatta kufuatia mwaliko maalum. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Pendekezo la kuagiza sukari kutoka taifa jirani la Uganda sasa ndio limekuwa suala linalozua tumbo joto kwa wakulima na hata viongozi wanaotoka magharibi mwa Kenya.
Ukulima wa miwa na ushagaji wa sukari ndo uti wa mgongo wa uchumi wa eneo letu la magharibi, na ndilo tegemeo kuu kiuchumi kwa watu wetu katika eneo la magharibi.
Ndio sababu kuu ya wao kupinga mkataba wa maelewano kati ya mataifa haya. Isitoshe, wamedai yapo magunia ya sukari yaliyopo kwenye maghala ya baadhi ya viwanda vya humu nchini.
Kampuni kama vile Nzoia, West Kenya, Butali na Sony na zinginezo, utapata kwamba kuna limbikizi la sukari kwenye store za kampuni hizi.
Ni hali ambayo wabunge hawa pamoja na muungano wa CORD wameitaka serikali kuweka wazi mkataba huu, huku wakidai kuwa Uganda haina uwezo wa kuzalisha sukari.
So you're saying that this is something that has been done in order to facilitate basically influx of sugar from other markets.
The president, both in body language and actual pronouncement, he clearly appeared to be pushing a personal agenda.
It's a cartel during the grey channels, whereby maybe this sugar is coming from somewhere through Uganda because of proximity to Kenya to come and kill our sugar industry.
Shouldn't we really be investing in maximizing the crushing capacity of our companies? And if we can maximize that, then and only then can we empirically be able to answer the question as to whether we have a real or imagined deficit.
Haya yanajiri miezi michache tu baada ya serikali kutoa kitita cha shilingi bilioni 1 kuifufua kiwanda cha Mumias na siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuwasuta wapinzani wake.
If you want to accuse me of something, do it. You are free. But correct me where I'm going wrong and say this is what I should be doing, not taking me back. Because when you say that I went to talk about bringing cheap sugar into Kenya, which cheap sugar? Where do you want us to get our shortfall from? I would rather get it from Uganda than from Brazil.
The president was asking me to address the issue of how do we bring down the cost of sugar. That is not the work of an opposition. That is the work of the government in power. My duty is of course oversight.
Viongozi hao wamedai kuwa sukari kutoka nchini Uganda itaacha wakulima wengi wakiwa mafukara pamoja na kuwanyima wengi nafasi za kazi, hasa wale wanaogomea shughuli za kilimo cha miwa. Wamesema pia wanahofia kuwa mkataba huu utawanufaisha watu wachache tu, ndiposa waliamua kususia mwaliko wa rais.
You don't go to see the head of state before you have any idea. We can't pick it entirely from the press. If we had had the statement, we would have been in a position to meet the president and tell him exactly what our position is. Indeed, we are still committed to engage with the president once we have had a chance to understand what fully it is that they were committed on.
Kwa sasa wabunge hao wanasubiri mkataba huo bungeni watakapoujadili kwa kina kabla ya kuamua iwapo Kenya itaweza kuruhusiwa kuagiza sukari kutoka nchini Uganda au la. Francis Mtalaki, KTN Leo.